Yes, mambo vipi mtazamaji wa Clouds TV? Imani yangu naambia umzima na afya tele kabisa, na leo nipo hapa kwa ajili ya kupa update ambazo zinaendelea. Yes, kwenye moja na mbili leo tuko na Simba na Masimba Dangote pamoja na Bibi Zuchu bwana, hawa na mapenzi na tunavyojua kabisa bwana mambo yao yako bomba kinoma noma. Hasa issue kubwa ambayo ina trend kipindi hichi na baada ya Bibi Zuchu akiwa anajibu comment ya mshabiki, yani Zuchu bwana kipindi hichi amekuwa kila mshabiki ambaye ana comment kwa ubaya anakuwa anamjibu, japo amjibu kwa vibaya, lakini anakuwa anajibu kina moja ama nyingine. Bwana, leo tumeona Zuchu amemjibu mshabiki mmoja anaitwa Benadi, na Benadi bwana, yes, aliuliza kuhusiana na swala la mimba. Aliulizaje Benadi? Aliuliza hivi, Zuchu vipi kuhusu mimba? Unajua mbona baby mimba? Bibi Zuchu akasema kwamba labda mwakani Benadi, unajua yani kwamba amemjibu tu kistaarabu, amemwambia bwana labda mwakani. Na hii ni vile tu jinsi ambavyo watu wameshamzoea Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, tunajua wanawake wengi ambao alifanikiwa kutoka nao, mfano kama Tanasha. Yes, Tanasha bwana alitoka naye na dakika muda mchache tu tuliona Tanasha alibeba mimba, lakini pia bila kusahau mtu kama Zari. Yes, Zari naye pia alikaa naye muda mrefu, lakini pia tuliona alipata naye watoto wawili. Kwa hiyo tukiona mtu kama Diamond Platnumz yupo hivyo, yupo kimya na yuko na baby, inakuwa inawapa noma kinamna moja ama nyingine. Issue ya kujibu comment bwana, tushazoea watu wa Bongo, yani mastaa wa Bongo, issue kama kujibu comment bwana ni kawaida yao. Tulimuona Nandy, yes, alimjibu comment mtu, lakini pia tuliona kwa dada yetu mwingine Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pia aliulizwa swali kama hilo ambalo ameulizwa leo Bibi Zuchu kuhusiana na mimba. Maana tunajua Hamisa Mobetto date na Aziz Ki. Kwa hiyo kwenye masuala mazima ya mimba ulimwengu akaona mbona ni muda mrefu alafu hatuoni chochote. Kwa hiyo Hamisa Mobetto naye alijibu, japo Hamisa Mobetto alijibu kwa hasira kidogo, lakini pia naye alijibu. Bwana, hizo ndio issue ambazo zina trend mjini kipindi hichi. Asili kupata update, sio kusubscribe ili upate wa kwanza kupata mambo ambayo yana trend mjini.